سأقبل يا خالقي من جديد.
Usbu'iyatu alhamdulillahi la yuqsa lahu adadu wala yuhitu bihi alaqlamu walmudadu hamdan lirabbi kathiran daiman abada fi sirri waljahri fi ddaraini mustaradu. Naam, wapenzi wa kipindi chetu cha Ar-Risalatul Usbu'ia, kipindi ambacho kinachopatikana katika nchi ya Libya, ambacho kinachopatikana kila wiki kupeana faida katika yale ambayo mnayoyatambua. Leo tutasimama na aya moja ambayo tutapata mafundisho yake. Aya pana sana, lakini tutachukua tu kutokana na ufinyu wa kipindi chetu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha'u innahu biibadihi bisalahi ibadihi khabirun basirun bi'amalihim. Walau wasaa Allahu rizqa lijamii ibadihi labaghaw lataghaw fil ardi bidhulmin. Kwamba tafsiri ya aya hiyo kwamba lau Mwenyezi Mungu angewapa riziki naona waja wake wote, naona fauqa hajatihim la hamalahum dhalika ala albaghi watughyan lingwa ala ba'dihim ba'dan sharran wa bataran, kwamba lingewapelekea watu sana kufa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na Imam Qatada akasema khairul aishi ma la yulhika wala yutghika, khairul aishi ma la yulhika wala yutghika, bora maisha ni yale ambayo yasiyokupelekea kukuangamia, kukupotea uhai wako au kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hii, maneno haya ya Imam Qatada kiufupi kwamba tulizike na hali ambayo Allah aliyotujalia, huku tukifanya jitihada kutafuta riziki ya kutosha, kwamba leo tunapata tabu, tunauana kwa sababu mtu anataka kuishi maisha ambayo tofauti na namna Allah alivyomkadiria. Kwa hiyo ujumbe wetu wa leo, tutosheke na hali ambayo Mungu alitujalia.